Nisikilize baby. Haya mambo ni kawaida. Mambo ya kuzimiana simu, mimi najua labda ulikuwa na mwanaume mwingine. Ndiyo, sio vizuri. Najua ni kipindi kibaya hiki, kipindi kigumu. Ungeniambia kwamba nafunga. Sasa napiga simu, mimi najua labda uko na mwanaume mwingine au unafanya vitu ambavyo havieleweki. Ungeniambia kwamba nafunga simu kwa sababu tokeo sole. So samani baby, kuna simu inaingia. Kata simu faster. Kata sole. Mama yangu mzee huyu. Naam babangu. Shikamoo. Ndiyo. Bibi anakusalimia, wakina anti nao wote wanakusalimia. Wapo. Matokeo. Mimi nilikuwa watatu kitaifa, mimi nilikuwa watatu kitaifa, ndo wa kwanza alikuwa Alfred Shauri. Alfred Shauri ndio. Wa pili ni mwanamke. Kasoma St. Francis Mbeya hapa. Mimi nilikuwa watatu babangu. Nimeangalia huku mtandaoni babangu. Na zero. Zero. Ah, mama yangu jamani, basi amenidanganya haya matokeo babangu. 0 ya 35. Ah, hiyo sasa halali hata BASATA au si ta nini hao wanaitwa wa baraza la mtihani au kukatalia nani hiyo? Mtihani cheti wana haki kwa kweli. Naomba nikuulize babangu, nikuulize swali moja baba. Unajua mambo mengine baba, na muda mwingine una panic, lazima nikwambie ukweli. Mimi nimesoma wapi? Na huyo Alfred amesoma. Ndio najua Alfred ni binadamu, si ndio? Lakini huyo mwingine kasoma wapi? Mwangende kweli, Mwangende ufananishe na fedha. Hiyo 4 ya 0, 4 ya 35 hiyo. Nashukuru Mungu nimeipata. Kwa hiyo hata cheti sipati baba eh?